You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii Akon mwenye asili ya Kisenegali miezi miwili iliyopita alifanywa interview na Revolt Deposit the Podcast na kuzungumza mengi, lakini kwa sasa kuna hiki kipande ambacho kimekuwa shared na Afro Round US na kwa na reaction kubwa sana. Ni kipande cha sauti ambacho Akon anasikika akisema kuwa lengo lake kubwa ni kuhakikisha kuwa Wamarekani ambao wana asili ya Kiafrika wanarejea nyumbani Afrika, na hili ndilo lengo lake kubwa. Amesema hivi: nataka kuhakikisha kuwa Wamarekani wote ambao wana asili ya Kiafrika wanarejea nyumbani vile ambavyo nitaweza, kwa sababu ninaamini ya kuwa watakaporejea kule, kile kitu ambacho wamekuwa kikipigania kwa hapa Marekani hatufanya hivyo kwa Afrika. Magumu yote ambayo wamekuwa wakiyapitia hawatoyapitia kwa Afrika. Wataenda kule wakiwa na mindset mpya, wakiwa na utulivu wa akili, lakini pia wakiwa na uwezo wa kifedha, na naamini wanaweza kuwekeza na kulifanya bara la Afrika kuwa lenye nguvu kubwa sana kama yalivyo mabara mengine ulimwenguni, kwa sababu kwa sisi wa Afrika bara letu limebarikiwa kila kitu, kuanzia rasilimali, shamba, idadi kubwa watu na hata nguvu kazi ya mmoja mmoja. So ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa nini tusilifanye hili? Sasa baada ya Akon kusema hayo na Afro World kushare taarifa hii ambayo kama nilivyokuambia ni interview ambayo alifanywa miezi miwili iliyopita, reaction ya mashabiki imekuwa ni positive sana, wengi wakisema kuwa msanii huyu amekuwa na mapenzi makubwa sana na Africa and that's why amekuwa akiwekeza, amekuwa akija Afrika kwenye mataifa mbalimbali, licha kuwa yeye ni Msenegal, lakini utamuona mara Congo, Uganda, Nigeria na mataifa mengine hapa Afrika, lakini pia ushirikiano mkubwa na hata kulizungumzia bara hili ambalo yeye mwenyewe anatokea in a positive way kwa kulipa hadhi ya juu kama hivi. Wengi wamesema kuwa ndiye msanii pekee mwenye asili ya Kiafrika ambaye hajasahau huko ambako ametoka, and that's why Africa amekuwa akiipa kipaumbele kwenye kila kitu. Sikia hiki ambacho nakisema na kisha shusha comment yako na ufahamu tu kuna mtandao na kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao.
Like, my goal is to get everybody to move back to Africa. That's my goal.
Okay.
I want to get as many African Americans back home to Africa as I possibly can. Because I know the day they move back, everything they fighting for in America, they will not have to fight for over there. All this struggle that they struggling over there, they're going to come there with this mindset, with this mentality, with the finances that they built, the equity in life, and bring it back and invest that in Africa. Man, Africa could be the strongest nation in the world.